Mume wake mlevi, haswali, mvuta sigara. Mbia dada, mbona naona uona msimamo mume wako mlingana? Aseme shekhe wangu, nina watoto naye watano, naogopa nikiwaacha watoto watahangaika. Wamama walio kuna mtu kulelea mtoto. Kumbe nini? Anaogopa woga wa riziki. Mwa Waislamu wanaume wengi hamna woga wa riziki. Ijumaa uswali nini tena, tajiri wako ni Muislamu, nitafanyaje? Dharura, dharura, dharura maisha mazima. Ndio sikia vile Mtume, mnashindwa na ndege shekhe, hana shamba ndege ana shamba, hana stock, ndege ana stock, hana. Anaamka asubuhi, tumbo limefambwa, limefamba katana na mgongo, ana aruki kwanza mpaka amshukuru yule aliyemwamsha salamu. Watairu safat wayaqbidna, anaruka anaosha mbawa zake, alafu akimaliza anakunja kop, huyo ameamka tumbo limefamba mwandana na mgongo, anarudi ameshiba. Ndio ndege anamtegemea Mwenyezi Mungu, na Mtume akatoa mfano, Waislamu wangemtegemea Mwenyezi Mungu kweli kumtegemea angewaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Sasa shekhe, nikasema kumtegemea Mwenyezi Mungu sio kwa Waswahili wengi wa Buyenzi na wavaa niqabe wengi wa Buyenzi. Nikasema kwamba mubasharatul asbab la yunafi atawakkul, kufanya sababu hakukatazi kumtegemea Mungu. Sasa mmoja katika sifa za waaminifu ni kumtegemea Mungu. Chukua hii aya moja afu utapokea kesho insha Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waaminifu ni wale Mwenyezi Mungu akitajwa roho zao zinatetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea. Kwa hivyo tawakkul ni moja katika sifa za wacha Mungu. Kule Mungu amewakusanya kwa adatu hasri, innama, wamezungukwa na innama, kwamba hawa wote wakija neno baada ya innama, ili neno limewahifadhi watu wa baada, wametajwa katika baada ya hilo neno, ndio maana ikaitwa adatu hasri. Tayib, kwa hivyo nafikiri kiasi hicho kapata mwanga kidogo nilivyomwahidi leo jioni, sio nafasi bali naanza kufungua mlango hivi, mlango uko wazi hadi muda huu. Tayib.
Naam Sheikh, nilikuwa na swali nataka kuulizia kutokana na neno sharif. Sharifu maana yake nini? Na usharifu mtu ndo anampaga mtu au usharifu unatoka kwa Allah? Sawa na maneno ya Sheikh Abu Laithi As-Samarkandi katika Tanbihul Ghafilin anasema kwamba man hafidha sab'a kalimat fahuwa inda Allahi sharif wa inda malaikati sharif wa yujadu halawata ta wa ghafara Allahu dhanba.
Na bila shaka ili neno jina asharif limetoka katika sharf. Sharfu ni utukufu. Utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh, unafunga tena nani? Kila mara nani yako naona iko wazi. Najishughulisha kidogo. Funga simu. Sharafu ni mahala palipoinuka, na sharifu ni mtu ambayo ana cheo mtukufu kama inavyofahamika. Kwa hivyo na utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka hiyo ni hakika. Umtukuza mtakaye na akamdhalilisha mtakaye, umtajirisha mtakaye na akamfanya fakiri amtakaye. Kwa hivyo bila shaka utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh.
Na
Umetueleza kama Kuna farku baina al-imani wal-islam, yani al-mu'min wal-muslim.
Naam Sheikh.
Na alhamdulillah umetupa dalili.
Naam.
Ningeomba kidogo unipe faida katika aya hii. Sijui kuna hikma gani Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, akaanza imani kisha ndo akaingia katika Islamu.
Naam Sheikh. Naam.
Na sawa na aya uliyotupa, unaona kama hao waliosema qalatil a'rabu amanna, Allah akawakatalia akamwambia qul lam tu'minu, waambie kuwa wajaamini, walakin qulu aslamna.
Naam. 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 Naam.
Hii ikaonyesha kuwa imani ni zaidi ya Uislamu.
Jazakallahu khair ya Sheikh. Naam.
Sasa huku Allah akaanza kutuita kwa jina la imani, kisha anatuambia tuingie kwenye Uislamu tena.
Inshallah.
Sasa tupe faida inshallah.
Jazakallahu khair. Anauliza ndugu yetu kwamba nimemwambia kwamba kuna tofauti baina ya Uislamu na imani. Nikagusia neno shekhe wangu, kila mwaminifu ni Muislamu. Nifate, lakini kila Muislamu sio mwaminifu. Huko shekhe, Uislamu ni daraja ya kwanza inaanza, alafu imani. Sio kwamba mwaminifu sio Muislamu. Unaelewa shekhe? Kila mwaminifu ni Muislamu. Kwa hivyo laiti mwaminifu angelikuwa nje ya Uislamu, Mungu si angesema hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu nyie wote. Mwaminifu yumo katika Uislamu na Muislamu ni Muislamu, lakini daraja yake haijapanda kwenye imani. Nikuweke vizuri shehe kwa hadithi za Mtume. Sikia vile Mtume anasema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Sheikh, nanifate, hazini mzinifu zama anapozini na ilhali ni mwaminifu. Kwa hivyo akizini mzinifu anavuliwa nuru ya imani, anabaki Muislamu. Alipata Mtume kuwarujumu watu kwa mawe, wanaume wawili, wanawake watatu. Akamsalia yule mwanamke wa Kimakhzumia ambaye alizini. Umar akamwambia, ya Rasulullah, atusalli ala zania? Qala sallallahu alayhi wasallam, qad tabat taubatan law uzi'at ala 70 min ahli almadina lawasa'atuhum. Huyu mwanamke huyu ametubu toba yeye peke yake. Toba yake wakawagawa watu 70 wa kuingia motoni, inawatosha kuwaingiza peponi. Kwa hivyo al-iman yazidu au yankus, imani huongezeka au inapungua. Aya niliyokusomea tuwekea wazi, wa idha tuliyat alaihim ayatu ay zadatuhum imana laisa zadatuhum alislam. Uislamu ni natqi shahada, nguzo zake ni 5. Imani nguzo zake ni 6. Kwa hivyo na kuna ahadithi zingine, asariqu la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Naam. Naam. Masuala ya Jumamosi, kuna baadhi ya siku Burundi alhamdulillah tumesha tuna mashekhe wengi sana. Mungu atuthibitishe katika kufanya bahthi kama hii. Mwezi mzima yametokea masuala mengi ambayo ni ya kielimu, inaomba bahthi. Barakallahu fika. Naam.
Shekhe, mimi nilikuwa na maswali karibu matatu.
Moja moja Sheikh, sio yote matatu.
Inshallah.
Naam.
Swali la kwanza Sheikh.
Naam.
Swali la kwanza, kuna kitu tulisoma wanasema kwamba adillatul ahkam shar'iyya, wakasema kwamba ni nne, pako al-Quran, as-Sunna, al-Ijma' na qiyas.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Sheikh, huu wakati hizi zama tumo sana, kuna jambo hizi zama tumo ndani huu wakati, kuna jambo limetokea kwamba mtu ukimwomba dalili anakimbilia kukupa kaida ya usuli.
Kama naam.
Wakati sisi wenyewe kaida ya usuli hata hatuelewi maana yake. Sasa sijui unaweza ukatusaidia kama imo nayo katika ahkamu sharia.
Naam, bila shaka hiyo ni kaida ya nani ya ilmu ya usuli hiyo umetoa kitabu wa sunna, ni kitabu na sunna na ijma na qiyas ndio zimetolewa hayo. Make kama ikipatikana adilla min alkitabi wa sunna la nahtaju iltifati ila qawli ayi shakhs, na hilo ndio limeua dini ulimwenguni, hata hapa kwetu. Kama jambo Waislamu limeshapatikana lina dalili katika kitabu na sunna, hapo mtu hawezi kuingiza kupimia. Kiasi ni kupimia jambo lilikuwa zama za Mtume afu linapimiwa na hapa linafanana na hili. Madam likishakuwa na nasu sarih kitabu na sunna, na ndiyo marejeo, huwa mtu aelekee kukauli ya wengine yoyote. Hao ni watu katika dini wajanja wajanja.
Swali la pili Sheikh, nilikuwa naomba unifafanulie sehemu ya hadithi nasema balighu anni walau aya.
Naam. Hadithi Sheikh umeleta mwanzo, nita kupambanulia kidogo afu nikuache. Hiyo hadithi ina riwayati nyingi sana, ina mapokezi mengi sana. Balighu inakuja katika riwaya balighu, anawaambia maswahaba Mtume, fikisheni kutoka kwangu ingalao aya hii moja. Mtume anamaanisha hapa, yeye ana aya nyingi, ana aya za Qurani zote. Sasa wewe umehudhuria darasani kwa Mtume, umehifadhi aya moja, mawaidha ya aya moja, ametoa kama aya tano au ngapi, zingine hukuzielewa. Sasa ile moja yenyewe ulihifadhi wewe, umesikia vizuri hukumu yake ya Mtume, fikisha ile ile, usiongeze na ingine. Nafikiri alisema hivi a. Na hiyo watu wengi wanajua kama ni Mtume anasema kuwafikishia wale ambao walibaki nyumbani. Hiyo inabaki katika umma kufikisha mpaka zama zetu hizi. Yule aliyesikia wafikishia hawa na hawa wafikishia hivyo. Na hiyo hadithi wamepotelea jamaa wengi sana, hata kundi la tabligh. Mtume akusema kwamba uje upokee dalili aya moja, uchukue usafiri uende Dar es Salaam, utembee uende Rwanda, uje hapa hapa nimekaa unapaona, na wewe uje hapa tangu magharibi ukiwa unatufikishia aya moja. Hii nafasi ina wenye napo, sio kila mtu mwenye kufikisha atafikishia hapa. Kila mtu afikishe kwa daraja yake. Mwenye daraja ndogo, dereva, boy dereva, kigingi afikishe kule kuna nini, fundi cherehani afundishe kule, afikishe kule kwenye fundi, na mwenye ana nani afikishe nyumbani kwake. Hapa ndio pa kupokelea nyinyi wote, distributeur inawagawia nyinyi wote. Sio kila mtu mwenye alipokelea hapa hapa tena afikishe hapa hapa. Wanafunza heshima ya dini sana Sheikh. Unaona mwanafunzi anaingia, inakuja turu ya jaula, kesho turu ya shekhe, eh? Alafu kudhalilisha dini. Ule alim inafikia zama zake za kwenda kupika chapati, niko naungua kule chwa chwa. Mwenye alisilimu jana anakuja kusimama hapo. Hii ni kuchekesha na kuaibisha dini, wala sio muradi wa hiyo hadithi. Hiyo hadithi na riwayati nyingi ambayo tumesoma katika vitabu na watu wamepotelea ndani yake, kundi nzima, jamaa tablighi kwa mfumo wa Pakistani.
Mje kesho mkumbushe kidogo tutote riwaya zake zingine. Insha Allah tutakuwa kwenye markazi ya Kiislamu, tulete hiyo hadithi. Inaomba sharia na inaomba, ni hadithi muhimu sana. Maana yake kila Muislamu afikishe, kwa sababu ni kuntum khaira ummatin, lakini kila mtu afikishe kwa nivo yake na daraja yake. Daraja za kufikisha zina zidiana. Naam Sheikh.
Naam Sheikh, swali la tatu nilikuwa naulizia kuhusu aya moja ya Suratul Baqara, nyingine ya Al Imran.
Naam.
Ya kwanza nasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ya pili nasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sheikh, nilikuwa naulizia hikma gani ya Mungu kutukataza sisi kuwaita wafu pamoja na kuwa walishakufa.
Naam. Naam. Bila shaka uhai umetajwa na Mwenyezi Mungu hapo ni uhai wa kibarzakh. Utizame hiyo uhai wa kibarzakhu ndani ya Suratul Mu'minun. Haijuzu kusema Suratul Mu'minin bilidafa, unakosea. Suratul Mu'minun hapo ina khalifu kaida ya idafa, lianna almu'minuna fi hadhihi sura humul fa'ilun. Qad aflaha man almuflihuna humul mu'minun, la taqulu qad aflaha almu'minin. Naam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hata mmoja wapo anapofikiwa na kifo anasema anza kutapatapa, ewe Mola wangu nirudishe duniani nikatende mema. Anaambiwa hapana, sivyo hivyo. Hilo neno tuwe mtu muovu na sema ukiingia kifo hautorudi, bali utakwenda kaburini. Katika kaburi barzakh, mtu yuko kaburini hana uwezo wa kuja duniani wala kwenda peponi, atabaki humu humu mpaka siku ya kuhesabiwa. Haya maisha ya kibarzakh, ima katika raha katika tabu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameyataja. Akasema katika hadithi Mtume, kila mwenye kufa aombi tena arudi afe tena, ila aliyeuawa katika sabilillah huwa anaomba apewe roho tena, uawe auawe auawe hata mara 10, ye peke yake shahid. Na shahidi ni yule ambaye man kutila fi sabilillah qad mata fi ma'rakati alharb, yule aliyefia katika uwanja wa vita, lakini huyo ndio akoshi wala aswaliwi. Hapo wakachanganya baadhi ya watu. Ama mtu aliyeumia vitani akenda akafia nyumbani au kwa mganga, huu ni shahidi pia, lakini sio sawa na yule aliyofia katika uwanja. Mpaka leo pako miji mingi ya Kiislamu 80, watu wengi wanakwenda na msimamo wa kupitiliza. Hata nchi jirani kuna ndugu yetu mmoja aliuawa, anampeleka mke wake hospitalini, akampiga masasi njiani akafa. Wakamchukua hivyo hivyo kundi lake wakaenda kumzika bila kumuosha wala kumsalia, wakamuita shahidi. Hii masala kaipambanua vizuri sana Sheikhuna Muhaddith al-Asir Nasiruddin Albani. Hata Ibn Baz amezungumzia huyu jamaa, yeye kutila madhuluma, aliuawa amedhulumiwa, sio shahidi. Ona, si wote hapa tuko tunatoa dawa, kuna mambo mengi ambayo hatuyafanyi, lakini hatulaumiwi. Mimi mfano wenu hapa leo mimi niko hapa msikitini, nizungumze jambo la serikali ya kikafiri, lakini niko kinyume na Sintawageni hapo. Nitaingia mgari nende. Nikifika pale karibu na nani, wananisimamisha, wewe ulizungumza siasa kwa charger nzima. Mimi sio shahidi. Mtume alikataza kutoka nje ya toa ya mahakimu. Wao ni hukamu pamoja pako mahukamu wa tawaghuti, na hao ndio wana madaraka. Mimi aijuzu kuwakabili mpaka na mimi niwe mabodyguard. Kitu we kwa mshe kwa bibi mshaku. Ha? Lakini vayo wala wala tulqu biaidikum. Yeye alikuwa anahamasisha Islam jihadi, lakini walimpa barabarani tu.